Mtetezi wangu Yesu anaishi leo.
Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana.
Zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Nitajongea hatari yake Bwana, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Nitajongea hatari yake Bwana, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Naja kumtumikia, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Ninakuja kumtumikia. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana.
Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, awali ya yote napenda nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu ambaye aliyetufikisha hapa sote salama na kuweza kujumuika pamoja na wanaharusi watarajiwa ambao waliotualika kwa ajili ya kuwaombea, kwa ajili ya kuwaweka kwenye altari ya Bwana, ili basi maagano atakayowaweka waweze kuwa waaminifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi sana kwa nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutokutekeleza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Na usikilize sala zetu, na hawa watumishi wako washishie kwa rehema neema yako, ili hao wanaunganishwa mbele ya altare yako wawe na mapendo thabiti kati yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Tobiti, Tobiti sura ya 8 aya ya 4 hadi ya 8. Tobia alimwambia Sara, tumwombe Mungu atuhurumie. Ndipo Tobia alipoanza kusema, E Mungu wa baba zetu, umehimidiwa, na jina lako takatifu tukufu limehimidiwa milele mbinguni. Mbingu nazo zikuhimidi pamoja na viumbe vyako vyote. Ndiwe uliyemuumba Adamu, ukampa mkewe Hawa ili awe msaidizi na tegemeo, na kwao umetoka uzao wote wa wanadamu. Nawe ukasema, si vema mwanamume akae peke yake, na tumfanyizie msaidizi wa kufanana naye. Na sasa, e Bwana, simtwai huyu ndugu yangu kwa ajili ya tamaa, bali katika kweli. Uamuru nirehemiwe hata niwahi kuona uzee pamoja naye. Sara akasema pamoja naye, Amina. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia zake.
Kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako.
Pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, ilivyo na thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu, akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka. Hilo ndilo neno la Bwana.
Ilivyoandikwa na Yohane. Palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza Huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Neno la Bwana. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunakusanyika hapa kanisani jioni hii ya leo, majira haya, kwa ajili ya tendo la furaha, tendo la upendo. Wenzetu hawa walio mbele yetu, Florence na Doris, John na Stella, wanakuja kudhihirisha upendo uliochipuka katikati yao, upendo ambao asili yake ni Mungu mwenyewe, upendo ambao Mungu ndiye anapaswa kuendeleza, lakini zaidi upendo ambao kikomo chake ni kumpata huyo Mungu. Tuwapige makofi na vigelegele vingi sana. Kwa nafasi ya kwanza tuwape hongera. Tuwape hongera hasa tukiangalia na kutafakari ukweli wa maisha ya familia katika dunia ya leo. Tuwape hongera kwa sababu tukiangalia ukweli wa vijana wanavyoishi katika mahusiano katika ulimwengu wetu wa leo. Kwa kweli hawa ndugu zetu, hawa wapendwa wetu wamejitoa muhanga. Wamejitoa muhanga. Si kazi rahisi, si jambo jepesi kuweza kushuhudia maisha ya ndoa katika ulimwengu huu. Wazazi wangu walioko hapa ni mashahidi, uongo au kweli? Dunia ya leo haitupatii fursa kwa namna ya kutosha. Dunia ya leo katika mambo yake yote, iwe ni njia za mawasiliano, iwe ni mazungumzo ya huko mitaani, iwe ni chokochoko tunazozipata kwa ofisini na penginepo, kwa sehemu kubwa zinajaribu kuiharibu tunu ya familia, familia ya Kikristo. Sasa tuwakumbushe maana ya hiyo ndoa katika kanisa. Kwa ufupi tu waweze kukumbuka iko ambacho wataenda kuweka agano dakika chache zijazo, ili bado wana nafasi ya kusema hapana, bado wana nafasi ya kukataa. Na hivyo tuwakumbushe huo wajibu wao, tuwakumbushe maana ya iko ambacho wanaenda kukifanya, ili basi ile ndio ile kukubali kwao kuwe ni kweli mbele ya Mungu, na atakachounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Ndoa tunavyofundishwa na Kanisa Katoliki katika sheria za Kanisa Katoliki ni muunganiko wa mume na mke. Muunganiko wa mume na mke. Watu hao wawili wanaamua kukaa pamoja, na mwisho sheria ile inasema hivi: hautenganiki. Umoja huu mnaotengeneza leo hii, wapendwa wangu, ni umoja ambao unapaswa kudumu katika maisha yenu. Ni kifo pekee kitakachowatenganisha.
Somo la kwanza tumesikia sala ile ya Tobia. Anasema kwamba Mungu alisema si vema huyu mtu akae peke yake. Ni Mungu anayesema maneno hayo, si mwanadamu, kwamba huyu mtu akae asikae peke yake. Si vema huyu mtu kukaa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wapendwa wa bwana harusi, anayesema ni Mungu. Bwana harusi, tunachofanya leo hii ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa nani? Wa Mungu. Wala sio baba paroko. Ikitokea mmechoka choka, sio mmechoka chokana, msifuate baba paroko, nendeni kwa Mungu. Nachotaka kusema ni kwamba mtakapomuacha Mwenyezi Mungu katika maisha yenu, ndio mwanzo wa mdororo, ndio mwanzo wa kuanguka, ndio mwanzo wa kupoteza dira katika maisha yenu, kwa sababu shughuli ni yake. Sawa, eh? Shughuli ni yake mwenyewe. Kwa majawabu yote mtayapata kwake. Nguvu za kupita katika shughuli hii mtazipata kwake yeye mwenyewe, kwa sababu mwishoni, kama nilivyosema, ni kumpata yeye Mungu, yaani kupata utakatifu. Kwa nafasi ya kwanza, ninawaomba msimwache Mwenyezi Mungu, mumsikilize Mwenyezi Mungu. Namna gani mtafanya hivyo? Kwa namna ya pekee, kwa maisha ya sala. Na ameeleza vizuri kabisa katika somo hilo la kwanza Tobia, hiyo namna ya kusali, namna ya kumweka Mwenyezi Mungu na kuupatia mpango, kuupatia nafasi huo mpango wa Mwenyezi Mungu. Jambo la pili kutoka somo hilo la kwanza tunalojifunza ni la msingi sana, aliposema Tobia, simtwai huyu kwa tamaa, bali katika ukweli. Simtwai huyu kwa tamaa, bali katika ukweli. Kuna tofauti kati ya kutamani na kupenda. Kutamani unavutiwa tu, macho yako kama golori, sijui unatembea kama ngamia, sijui kidevu chako sijui kiko namna gani, unatengeneza oo nzuri. Hiyo ni tamaa tu hizo. Huu si upendo. Na kama mmevutika kwa sababu ya hivyo vitu, kama mmeona mwenzako namna yake pengine yalivyo nimekuvutia ukae naye pamoja, kuna kubadilika baadaye, kuna kuzeeka baadaye, kuna kupata mvi baadaye, kuna ngozi kunyongoloka baadaye. Kina mama zangu, unapotumia zile makeup sana, si mnajua baadaye zinafanya ngozi zinakunjamana. Sasa kama nyewe wanaume mnaangalia wakina dada kwa kutumia hizo makeup zao tu, sasa siku ameamka asubuhi au baada ya muda fulani amezeeka zeeka, kuna muda wa kupaka makeup haupo, utakushangaa kwamba kumbe ulienda kwa tamaa, si kwa upendo. Simtwai huyu kwa tamaa, si kwamba kuna makando kando ambayo amenifanya mimi nimtwae huyu, bali katika kweli. Katika maana ya ukweli, katika ukweli unaohusiana na maisha ya ndoa, maisha ya familia. Na ukweli huo, ndugu zangu, tunauona kwa namna pekee katika mawaidha yale anayoyatoa Petro katika somo la pili tulilosikia. Amegusa kina baba, amegusa akina mama. Na anasema wazi kabisa, anagusa kina mama, anawaambia uzuri wenu usiwe kwa nje, si kwa kujipamba, si kwa kujionesha, bali uzuri wa kwenye moyo, kwenye upole, kwenye unyenyekevu.
Hapo ndipo mtakapotambua ukweli ambao unapaswa uwepo katika maisha yenu. Wakina baba, mmeelekezwa neno zuri kabisa pale, na ambalo nataka nipigie mstari, muwategemeze hao wenzenu katika udhaifu wao. Mwanamke daima katika jamii anaonekana ni kiumbe mnyonge. Wasia huu wa Petro ni kwamba kama usitumie hiyo namna yake au anavyoonekana kama ni mnyonge, basi niweze kuendelea kumnyanyasa ndani ya familia. Tunavuruga maana ya ndoa, tunavuruga ukweli kuhusiana na ndoa, na mwishowe hatutashangaa kusikia kwamba mmeanguka au mnasambaratika. Mkifanikiwa katika hayo, mkipita katika hayo, basi tunawatakieni heri, tunawatakieni udumifu, tunawatakieni kila lililo jema ndani ya nyumba yenu ambayo itaanza leo hii. Mungu awabariki sana na muendelee kubaki katika imani yenu, muendelee kubaki katika Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Florence na Doris, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndio. Ndio.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndiyo.
Ndio.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndio.
Basi kwa kuwa mkusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonesha kubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Florence, unampokea Doris awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Doris, unampokea Florence awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake na apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana na azibariki pete hizi tutakazovishana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Mwenzangu Doris, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba Na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwenzangu Florence, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwako na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
E Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa bwana na bibi harusi neema yako. Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. E Bwana, wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana, nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Bwana,
Tunakuomba usikie.
waishi vyema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Na kuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tuwapige makofi ya vigelegele. Sasa tutaendea sehemu ya ibada yetu ya sehemu ya Ekaristi Takatifu. Mambo mengine tutafanya kule mwisho, tutashangilia sana, tutawashangilia kweli kweli. Tushamaliza masuala ya liturujia, sehemu ya Ekaristi. Baada ya kumweka Yesu ndani ya mioyo yao, Yesu kuwaunganisha zaidi katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu, basi tutawapa kushangilia kutosha kabisa.
Waimba wimbo wa utukufu wako, tukisema bila mwisho. Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, kusanya na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, msimamizi wa jimbo letu Padre Thomas Kiangio na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Sisi sote Mungu Bikira heri wote kutukuza Kristo.
Kwa kutii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu tunakuomba kwa Bwana hawa wanaharusi waliofika hapa mbele ya altare yako kufungua ndoa yao, ili washiriki mwili na damu ya Kristo, wafungamane daima kwa mapendo kati yao. E Baba mwema, uliyemuumba mwanadamu kwa mfano wako, ulimuumba Waungane mwili na roho, wapate kutimiza kazi yao duniani. E Mungu, ulitaka agano lile ulilopenda kufanya na watu wako lionekane katika mapendo ya wanaharusi, kusudi wafunulie hekima ya mapendo yako. Ulitaka hivyo ili maana ya fumbo hili likamilike na siri ya muungano wa Kristo na kanisa lionekane wazi katika ndoa ya waamini wako. Tunakuomba uwanyoshe kwa rehema mkono wako wa kuume watumishi wako Florence na Doris, John na Stella. E Bwana, wajalie hao wanaofanya maagano ya sakramenti hii, washirikishane mapaji ya mapendo yako, wakionyeshana ishara ya kwamba wewe upo kati yao, wawe moyo mmoja na roho moja. E Bwana, uwajalie pia ili nyumba wanayoijenga waitegemeze kwa matendo mema, wawalee watoto wao kwa kanuni ya Injili, wawaweke tayari kupokelewa katika jamaa yako mbinguni. Na hawa watumishi wako Florence na Doris, John na Stella, upende kuwajalia wingi. Na hawa watumishi wako Doris na Stella, upende kuwajalia wingi wa baraka zako wapate kutimiza wajibu wa mke mwema, na waletee nyumba yako mapenzi yaliyo safi na kuipamba kwa adabu njema. Na watumishi wako Florence na John, E Bwana, uwajalie pia baraka ya mbinguni wapate kutimiza vyema kazi zao za mume mwaminifu na baba mwangalifu. E Baba mwema, uwawezeshe hawa waliofunga ndoa mbele yako, watu watamani kujongea meza yako, na siku moja wafurahi kushiriki karamu ya mbinguni. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe.
Basi kwa kuinamiana mpeane amani.
Basi ni furaha ndani ya kanisa kuwatambulisha mbele yenu kwanza familia ya Bwana na Bibi Frolence Chalo. Pia kuwatambulisha familia ya Bwana na Bibi John. Hongereni sana, ni furaha ndani ya kanisa, ni furaha ndani ya jamii, na tunawatakia kila la heri. Na baba paroko hapa anakupa neno lingine la mwisho kabisa la kibaba. Karibu.
Kwa sababu hapa ni nyumbani kwetu, kwa hiyo kwa leo tunaanza na kiasi cha shilingi 50,000 kwa ajili ya kuongezea simenti hapa kanisani. Lakini pia kutoka Dar es Salaam, kutoka Dodoma, kuna watu kutoka Kilosa, kutoka Arusha. Sikuja peke yangu. Kwa hiyo naomba mtuunge mkono ili kwa pamoja tuweze kujenga kanisa la Kristo. Wanandoa.
Mliahidi mbele ya Mungu kuishi pamoja katika shida, katika raha. Msikubali yule muovu awatenganishe, mshikamane, mfike mwisho.
Mlisema mwapendana, mtaheshimiana.
Amani ya Kristo iwe nanyi, iwe daima nyumbani mwenu. Mbarikiwe katika watoto wenu, mfarijiwe na marafiki, muwe na amani ya kweli na watu wote. Muwe mashahidi wa upendo wa Mungu duniani, ili watu wenye taabu na dhiki waliosaidiwa nanyi siku moja wapokee kwa shukrani katika makao ya milele ya Mungu. Na nyinyi wote mliopo hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na